Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, huyu inasemekana kwamba maradhi yalipomzidia, alipokuwa mgonjwa, akamjia Sayyidina Uthman bin Affan, kwa sababu alikuwa governor, alikuwa mkuu wa mkoa katika nchi fulani, kama ilikuwa Kufa kule Basra au ilikuwa nchi gani, lakini alikuwa governor. Sasa Sayyidina Uthman bin Affan kamfuata, yeye ndo amiri al-mu'minina, kamfuata ili aende akamtembelee, na hali ya kuwa yule bwana ni mgonjwa. Angalia watu hao. Sayyidina Uthman bin Affan anamwambia baada ya mazungumzo na kumpa pole, kule katika hazina kuna mzigo wako, mshahara wako ambao hukuwahi kuchukua kipindi hiki cha wewe mgonjwa miaka miwili, kwa hivyo tukuletee wenyewe. Anasema hata mimi sichukui. Tumeelewana jamani? Tunatoa mfano wa watu ambao wamekinai ufukara na umaskini wao, watu ambao hawako tayari kupita kwenda kujidhalilisha. Lakini tukiondosha kizazi kile, basi vizazi vilivyokuja watu wako tayari, mtu kakosa basi hawezi kustahimili, tayari kupita pita huku na huku kwenda kuomba. Nadhani na nyinyi mnawaona wengine kwa kweli hawastahiki kuomba, wana nguvu zao. Jamani, kweli si kweli? Wengine wana nguvu zao, na mfano wa wale ndio yule kijana aliyekuwa anapita pita akiomba. Siku moja akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamshangaa, we vipi? Mtume akampa pesa kidogo, anambia nenda kanunue shoka alafu uje hapa. Alipokuja akamwambia kata kuni uuze kwa muda siku kadhaa, alafu ndo rudi. Basi yule kijana akafanya kazi ile, akapata collection kubwa tu, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia naam, endelea. Hili ni somo kwamba watu tusipendelee sana kupita kuomba. Wale ambao wanastahiki, basi bila shaka wale watoaji wanawajua na watawapelekea, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tukipita kujiumbua basi tutafufuliwa yaumul kiyama na mabaka meusi katika nyuso zetu, kwamba hawa ndio wale waliokuwa wanapita pita. Lakini Uislamu umetambua kuwepo kwa mafukara na maskini na wanastahiki. Masahaba wengi katika utawala wao walikuwa na orodha ya watu ambao wanastahiki kusaidiwa na wakiwasaidia. Kwa hivyo, innama sadaqatu lilfuqarai, hakika wanaostahiki kupewa sadaka ni pamoja na mafukara. Na jana tumeelezea nani fukara, wal masakin, na masikini na wanastahiki. Nani maskini? Kwa haraka haraka tumesema kwamba maskini ni afadhali zaidi kuliko fukara, kwamba maskini alau anaweza kuvumbua nusu ya mahitaji yake. Tumeelewana eh? Lakini fukara anamiliki chini ya nusu ya mahitaji yake. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo fukara yuko dhoful hal, huyu kwa kweli ndo anahitaji zaidi. Kwa hivyo lilfuqarai walmasakin, lakini vile vile wako walamilina alaiha, na wale wanaozifanyia kazi. Hawa ni wepi? Tukasema kwamba ni timu maalum ambayo huteuliwa na serikali. Kwa leo nadhani itakuwa ni idara maalum iwepo. Tumeelewana eh? Hii ina ratibu, ina monitor matajiri wale wenye uwezo wa kutoa zaka na sadaka, ina waratibu, wanakuwa na database yao, halafu vile vile wanafuatilia wale orodha ya maskini ambao na mafukara wanastahiki. Sasa wanaamilina alaiha, kazi yao ni kufuatilia, wanafuatilia kwa wale waliokuwa napo, wanachukua na huku wanapeleka kwa wale wanaostahiki. Kwa hivyo na hao nao walaamilina alaiha wanastahiki, kama ni Posho lao. Tumeelewana eh? Kwa kule kuhangaika kwao. Kwa hivyo walaamina alaiha. Lakini jana tuliganda hapa kwamba walmuallafati qulubihim, na wale wanaotiwa nguvu nyoyo zao, wale wanaoslimu wakaingia kwenye dini ya Kiislamu, hawa nao wanastahiki kupewa zaka, wanastahiki kupewa sadaka, ili nyoyo zao zipate kuwa madhubuti. Na tumeona jinsi ambavyo wengi hawa wakishaslimu basi wanakuwa wanatengwa na familia zao, familia zao zinawatenga, wanakuwa hakuna wa kuangalia, wanakuwa katika maisha magumu kweli kweli. Kwa hivyo hawa wanastahiki muallafati qulubihim, na tumeona jana mifano mbalimbali jinsi ambavyo misaada ilikuwa inatolewa kwa hawa wenye kusilimu, na ndio maana wengi waliokuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akina Abu Dharr al-Ghifari, akina Thamama bin Asal, akina Zaidul Khair, hawa wakija kwa Mtume wakishasilimu, basi kwanza Mtume anambia bakini, hawa ndio muallafati qulubihim. Tumeelewana? Wanakaa pale ili imani yao ile ndio zipate nguvu zaidi. Hawa nao wanastahiki zaka, wanastahiki na sadaka. Kwa hivyo walmuallafati qulubihim, lakini wengine ni wafi riqab, wale walio ndani ya utumwa. Siku hizi hakuna utumwa, lakini zamani kulikuwa utumwa. Lakini tunajua mpaka leo kuna baadhi ya mataifa bado utumwa upo kisirisiri. Kwa hivyo wanokuwepo ndani ya utumwa, mwanadamu unamiliki mwanadamu mwenzio, unamtumikisha kama punda, kama ngamia, kama farasi. Wakati ule ilikuwa ni halali, lakini baadaye utumwa huu ukaanza kupotea polepole, na nadhani nadra sana kuukuta. Kwa hivyo waliokuwa ndani ya utumwa wanastahiki kupata chochote, lakini kama una uwezo ukenda ukiwakomboa, basi fahadha huwa aula, itakuwa ni vizuri zaidi. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefanya kazi hiyo ya kuwakomboa wale walio ndani ya utumwa. Jana tuligusa ile aya yetu, anaulizwa mwanadamu, falaktahama alaqaba, je, mwanadamu wewe amezikata njia ngumu? Alaqaba, njia za milima, njia panda shuka, kwa maana umepita wewe kwenye njia zenye vikwazo. Wama adraka mal aqaba, nini kitakujulisha ni zipi hizo njia za milimani, njia ngumu ambazo huwezi kupita kikawaida? Je, ushazipita njia hizo? Kitu gani kitakujulisha njia hizo? Faku raqabati, namba moja ni hiyo, ni kumwachilia huru mtumwa. Ukithubutu wewe kumwachilia huru mtumwa, basi wewe umepita kwenye njia za shida, njia ambazo watu wa kawaida hawawezi kupita. Na tulizungumza kisa cha yule shekhe wetu almarhum Sheikh Said Njugu alipotusomesha, alipotafsiri aya hii anasema, kwa sababu wakati huo kumwachia huru mtumwa ni sawa na kuambiwa kwamba kiwanda chako kimefilisiwa, fakatri yako confiscated, kiwanda kimefilisiwa. Kwa sababu nini? Huna nguvu kazi, huna mtumwa. Kwa hivyo hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo Uislamu ulikuwa, pamoja na kwamba utumwa ulikuwepo, lakini ulikuwa haupendi.